Wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu watazamaji wa Swiratwa Online TV, tupo katika Masjid Nuru Muhammadi. Huu ni msikiti mkubwa sana kwa Sheikh Uthmani Maalim, na hapa tupo na ndugu yetu huyu. Kipindi cha nyuma karibuni tulipata taarifa kwamba ndugu yetu huyu amesilimu kutoka katika dini ya Kristo ameingia katika Uislamu. Tuseme alhamdulillah rabbil alamin, kwa vile tumekutana naye, basi tuna maswali machache tunaweza tukamuuliza aweze kutujibu, lakini pia Waislamu tuweze kufarijika na jinsi umma wa Kiislamu unavyoongezeka na ndugu zetu kuweza kuona kuna haki. Ndugu yangu, kwa majina sasa unaitwa nani na ulikuwa unaitwa nani hapo mwanzo na sasa jina lako nani? Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana. Mimi bwana, kwa majina ambayo nilikuwa nayo mwanzo nilikuwa naitwa David Paulo Mwaifuge, lakini sasa hivi nafahamika kama Bwana Salum Ibrahim then Paulo Mwaifuge. Yeah. Almaarufu huko kwenye mitandao, kwenye kazi zangu kama The TZ Tiger ama chui wa taifa.
Asante sana. Unafahamika sana kwa sababu ni mtu ambaye umefanya vitu vingi katika kuhamasisha jamii, lakini sasa baada ya kuingia katika Uislamu, labda kuna tofauti gani baina ya Uislamu na ile dini ya Kikristo? Labda tofauti gani ambayo unaiona? Binadamu sote ni sawa na tunasema hizi dini ni katika imani, maana yake hatusemi kwamba labda Wakristo hawana muono au Waislamu wana muono, isipokuwa imani na mtu alitokana. Lakini wewe ulibadilisha dini, labda kuna tofauti gani baina ya Wakristo na Waislamu? Na wewe unavyojihisi ni sawa tu au kuna tofauti gani?
Wanakwambia kwamba unajua sisi ni wanadamu na mwanadamu unapozaliwa unaikuta familia yako katika imani yake. Lakini unapokuja kukua sasa, unapoanza kujitegemea, Mwenyezi Mungu anakuchukua, anakujaza wakati, anakujaza wakfu, unaamua kusimama kama wewe sasa. Ndipo hapo imani inakujia na ishara zinakujia na wewe unachagua imani yako. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba labda nilikotoka kulikuwa kubaya, lakini nilizaliwa kwenye mifupa ya Wakristo. Lakini unapokuwa mwanadamu kwenda kujitafutia maisha yako, unapoanza kuwa kujitegemea, Mwenyezi Mungu anakujia katika njia zake. Kwa mimi alivyonijia katika imani zangu na ishara zangu na maisha yangu, alinijia katika utukufu wa Kiislamu. Kwa hiyo nikaona sasa nishakuwa mtu mzima, naenda kuitafuta mwisho mwema, naamua kukaa na mimi niwe muonekano mzuri kwa jamii na watu waweze kuelewa na upatanisho uweze kupatikana. Kwa hiyo kikubwa hasa ambacho mimi nimejifunza katika maisha yangu, ukimtegemea Mwenyezi Mungu katika imani, hakika na kuonyesha njia, hakika na kuonyesha nuru, na kila mtu ana mahala pake pa kusimama. Na ndio maana wanasema leo hii kama ilivyo makanisa yako wazi kwa Waislamu kuingia, ndivyo ambavyo misikiti iko wazi kwa Wakristo kuingia, kwa sababu mwisho wa siku wote ni waja. Mwisho wa siku kila mtu anamtafuta Mwenyezi Mungu katika imani ambayo yeye ametunukiwa na amebarikiwa. Takbir.
Allahu Akbar. Nimeshukuru sana, umenijibu vizuri na watu wanafarijika na hili. Lakini na swali jingine, katika Uislamu huku jambo kubwa ni ilmu, manake kujua Qur'ani. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa ikra ikra ikra, akawa hajui nini, manake asome, alibanwa na Jibril katika historia, lakini akaba ikra bismi rabbika alladhi khalaq, manake soma kwa ajili ya Mola wako aliyeumba. Sasa je, wewe umeingia katika Uislamu hapa kwenye elimu, labda una juhudi gani unaifanya, au mpaka sasa manake kuona kwamba Qur'ani utaijua, umeshaanza kujifunza, au unachukua juhudi gani ili uweze kuwa na msimamo mzuri katika Uislamu, manake ukawa unaweza kufanya ibada zako kwa vizuri? Labda katika hii Qur'an hapo una juhudi gani au unafanya nini hasa?
Wala hakika wanakuambia kwamba siku zote kinachoanza na kutangulia ni imani, na imani ndio inakuweka wewe karibu na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndio anayetutia nguvu sie katika kufanya mambo yote ambayo yanampendeza. Kwa hiyo hakika cha kwanza kabisa, kama nilivyokuwa mwanzo bila kuwa na elimu, lakini imani yangu ikaniongoza kwamba hakika napaswa kuwa Muislamu, basi kwanza kuonyesha nia, then Mwenyezi Mungu anakujaza wakfu na imani na nguvu ya kushika mengine. Kama hivi ninavyosema, alhamdulillah naweza kuanza kuswali kidogo, japo ni siku chache, lakini leo hii ukiniambia alhamdulillah inashuka vizuri kabisa. Au unataka nikutajie hapa saizi?
Nakubali na kweli uko vizuri. Hata pale ulisema takbir Allahu Akbar, nikajua vitu kweli vipo. Basi nikushukuru sana ndugu yangu.